Karibu Daily News Digital. Mtazamaji, leo tunaangalia baadhi ya wabunge waliopata kura nyingi zaidi katika uchaguzi mkuu wa 2020 bila kujali uwiano wa wapiga kura katika majimbo yao. Anthony Mavunde, jimbo la Dodoma mjini. Mavunde amepata kura 86,565 ikiwa ni sawa na asilimia 86 ya kura zote zilizopigwa na kumpa ushindi dhidi ya Aisha Madoga wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Saashisha Mafuwe, jimbo la Hai. Mafuwe amekusanya kura 89,786 zilizompa ushindi wa kishindo dhidi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Abbas Tarimba, jimbo la Kinondoni. Tarimba amepata kura 112,014 ikiwa ni asilimia 82 ya kura 135,194 zilizopigwa. Ummy Mwalimu, jimbo la Tanga mjini. Ummy ameibuka kidedea kwa ushindi wa kishindo kwa kupata kura 114,445 ikiwa ni sawa na asilimia 94 ya kura zote zilizopigwa katika jimbo la Tanga mjini. Jerry Silaa, jimbo la Ukonga. Jerry Silaa amekusanya kura 120,936 ikiwa ni sawa na asilimia 81 ya kura zote zilizopigwa katika jimbo hilo la Ukonga. Bonaventura Kiswaga, jimbo la Magu. Kiswaga ameibuka na ushindi wa kishindo kwa kuzoa kura 139,975 ikiwa ni sawa na asilimia 85 ya kura zote zilizopigwa katika jimbo la Magu. Dr. Angeline Mabula, jimbo la Ilemela. Dr. Mabula yeye amejizolea kura 147,724 ikiwa ni sawa na asilimia 84 ya kura zote zilizopigwa katika jimbo la Ilemela. Dorothy Kilave, jimbo la Temeke. Dorothy Kilave yeye alikusanya kura 192,755 ikiwa ni sawa na asilimia 75 ya kura 259,492 zilizopigwa katika jimbo hilo la Temeke. Dr. Josephat Gwajima, jimbo la Kawe. Dr. Gwajima ameibuka na ushindi wa kishindo wa kura 194,833 ikiwa ni sawa na asilimia 82 ya kura zote zilizopigwa katika jimbo hilo la Kawe na kumbwaga mpinzani wake wa karibu Halima Mdee kutoka chama cha Chadema. Abdalla Chaurembo, jimbo la Mbagala. Chaurembo ndiyo anaonekana kupata kura nyingi zaidi katika uchaguzi wa mwaka huu. Chaurembo amekusanya kura 280,003 sawa na asilimia 89 ya kura 314,355 zilizopigwa katika jimbo hilo la Mbagala.